Nyingine tena ambayo mimi na wewe tunaungana hapa kwa ajili ya kutafakari neno la Bwana, neno la uzima, na uko na mimi mtumishi wa Mungu Anania Paul, na siku ya leo tunaenda kujifunza somo la pekee sana. Leo ni somo ambayo nasema majibu kwa mzee wa upako kuhusu Utatu Mtakatifu. Majibu kwa mzee wa upako kuhusu Utatu Mtakatifu. Ni takribani kama wiki 3 hivi zimepita mara baada ya video ambayo imehusisha mchungaji ambaye anaitwa Anthony Lusekelo au kwa maarufu kama mzee wa upako. Video yake imesambaa sana ambayo inahusiana na habari ya kupinga habari ya Utatu Mtakatifu. Naomba tuombe alafu tuendelee. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema na ulinzi wako. Wakati huu tunatamani tujifunze neno lako la pekee. Je, ukweli wa hili habari ya Utatu Mtakatifu ukoje? Maandiko yako yatatufunulia, na pia mtazamaji wangu na yeye ataweza kuelewa. Naomba nikiamini kwa jina Yesu, amina. Majibu kwa mzee wa upako. Nimetangulia kusema kwamba video hiyo imesambaa sana mtandaoni na imetumiwa sana hata na Waislamu. Tumiwa sana kwa sababu ameonyesha imani ambazo kwa kweli ni ile ambayo Waislamu wanafundisha, na kwa kweli imeshangaza sana Wakristo, hata mimi mwenyewe imenishangaza. Ndiyo maana nimejitokeza hapa kwaja kujibu zile hoja zake. Hebu ninaomba kwanza, kabla hatujaendelea kuweza kujibu mawazo yake au kujibu hizo hoja, hebu mimi na wewe tuziangalie kwa pamoja amesema kuhusu nini. Karibu kutazama hoja zake.
Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sauti ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu mmoja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna. Yesu ni mwokozi wa dunia. Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu. Mungu azai hajazaliwa. Yesu ni mwokozi wa dunia. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma. Lakini Wakristo wanang'ang'ania, miungu utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mwana mbinguni. Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, namjua si dunia huko, maana alikuja kwa ajili yetu. Wengine ambao hawajaasi kwenda hata Yesu hamjui. Achana na Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ana mwanzo na mwisho, lakini Yahweh hana mwanzo, hana mwisho.
Ndiyo. Nadhani umeangalia vizuri hizi hoja zake. Na kwa kweli nimegawanyisha hizi hoja zake hasa hoja kuu 6. Ndicho ambacho amekisema kwenye hii video yake ambayo tumeiangalia hivi punde. Jambo la kwanza, yeye amepinga Utatu Mtakatifu. Yeye ni Mkristo wa muda mrefu na ni mchungaji, lakini amepinga Utatu Mtakatifu. Jambo la kwanza alilolipinga, amesema hakuna miungu watatu mbinguni. Hakuna miungu watatu mbinguni. Na akasema kwamba yeye huwaga tu anasema kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu kwa kufuata tu, lakini haviamini hivyo. Na mimi namshangaa sana. Kweli huu muda mrefu sana mchungaji ni wa Kristo, umejifunza vizuri. Kwa nini usiache kufanya hivyo vitu kama kweli huviamini? Kwa hiyo, hoja ya kwanza amesema hakuna miungu watatu mbinguni. Hoja ya pili amesema hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Kwa hiyo akasema hakuna miungu watatu, ndio maana pia hakuna viti vitatu vya enzi mbinguni. Sasa mimi sijui alikuwa anamaanisha kwamba kuna viti viwili au kimoja au vingapi, lakini maandiko yanatuambia. Hoja ya tatu amesema Yesu ni mwana wa Mungu tu kama sisi.
Kwa hiyo akasema kwamba kama tu mimi nilivyo na baba yangu, au kama wewe mtazamaji ulivyo na baba yako, ndivyo ambavyo Yesu yupo na Mungu Baba. Na akasema pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu wa kawaida, amesema na ni mwokozi, mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ni mkombozi tu, ni wa kawaida tu, haina maana yoyote. Hoja ya nne amesema maana anaomba kwa Mungu Baba, kwa kwamba akilemewa. Umesikia vile alivyosema kwamba akilemewa, akifanya kila kile, anaomba msaada. Maana yake kwamba yeye hawezi, anaweza Baba peke yake, anaweza Mungu Baba. Kwa hiyo ndio maana akasema hivi, yeye sio Mungu. Maana yake kwamba hoja yake ni kwamba yeye sio Mungu. Hoja ya tano amesema yeye sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sio yeye, yupo mwingine ambaye ni Yahwe, yamemwita ni Yahwe, sio Yesu. Hoja ya sita amesema Yesu ana mwanzo na mwisho. Kumbuka amesema Yesu ana mwanzo na mwisho. Akasema yeye ana mwanzo na mwisho, lakini Mungu yeye hana mwanzo, hana mwisho. Maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba yeye ni kiumbe cha Mungu, kwamba Yesu ni kiumbe cha Mungu. Maana yake ni kwamba anasema alizaliwa. Sasa mtazamaji wangu, kwa leo tunachambua hoja tatu peke yake, na kwa kipindi kingine tutamalizia na hoja hizi zingine tatu. Biblia itatuambia vizuri. Kwa leo tunaanza na miungu watatu, tunaanza pia na habari ya viti vya enzi, lakini pia tutamalizia na habari ya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Kuna ukweli gani? Mtazamaji wangu, hebu tuanze na hoja ya kwanza ya mzee wa upako. Anasema hakuna miungu watatu mbinguni. Mimi nilivyosikiliza vizuri hivyo video na kusikiliza maneno hayo, nikasema aha, kumbe kuna watu ambao wamekaa katika Kristo hawaelewi Biblia na hawamuelewi Mungu. Sikiliza, Biblia inafundisha kuhusiana habari ya Mungu mmoja. Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 4. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 6 mstari wa 4 anasema sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Biblia inasema kwamba kuna Mungu mmoja. Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 4 anasema kuna Mungu mmoja, lakini pia Yesu mwenyewe amekuja kurudia kwenye Marko 12 na mstari wa 29 mpaka 30. Amerudia maneno hayo ambayo anasema kwamba sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba ukienda haraka haraka hutaelewa anamaanisha nini. Mungu huyo ambaye ni mmoja anafanya matendo katika wingi au anajitambulisha katika wingi. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanzo 1 na mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Hapa amesema Mungu, lakini anasema Mungu akasema na tumfanye. Sasa kama ni mmoja katika idadi, je, mbona amesema na tumfanye? Sio mkanganyiko huo tu, angalia pia na Mwanzo 11. Mwanzo 11 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. 7. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Hapa anasema Bwana ndio anasema, baadaye anasema kwamba Bwana akasema haya na tushuke. Maana yake ni kwamba ni wingi. Ni wingi. Na katika Biblia ya Kiebrania anaposema hiyo Bwana kwenye hayo mafungu ambayo nimeyasoma ya Mwanzo 1:26 na Mwanzo 11 na mstari wa 7, anatumia neno Elohim, ambapo inamaanisha ni wingi, sio katika nafsi moja, ni katika nafsi nyingi, yani nafsi ambayo ni zaidi ya moja. Sasa ndo zipi hizo? Sikiliza. Na Huyu Mungu ambaye ni moja ametambulishwa katika wingi, tumeangalia hapo, lakini pia amekuja ametambulishwa katika nafsi tatu. Katika nafsi tatu. Hebu angalia kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 19. Mathayo 28 na mstari wa 19. 28 na mstari wa 19. Neno la Mungu linaeleza, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapo ametaja majina matatu, ametaja nafsi tatu. Hebu angalia pia uthibitisho wa mwisho katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8, anasema wako watatu washuhudiao mbinguni, yani Baba, Neno na Roho. Na hao wote anasema ni umoja, sio mmoja. Angalia vizuri, anasema hao wote watatu ni umoja, sio mmoja. Wako watatu washuhudiao mbinguni. Kwa hiyo kulingana na ambavyo Mungu ameweza kujitambulisha katika wingi, hivyo kumbe hizo nafsi zipo tatu, sio mbili, sio nne, ni tatu. Sasa ni kwa nini sasa watu wengi wanakuja kuchanganyikiwa kwamba Mungu anasema Mungu ndiye mmoja, alafu anajitambulisha katika wingi? Inakuwaje hiyo? Je, hau miungu watatu kama ambavyo mzee wa upako amedai? Sikiliza, nikupatie mfano mmoja ambao utaelewa. Watu wengi wamekuwa wakitolea Utatu Mtakatifu mifano mingi mbalimbali. Wengine wanasema yai, sema mailelea ya juu, ya katikati, mwisho kabisa. Hiyo ni mifano yote ambayo ni mibaya kuitumia. Mungu huwezi kumfananisha na yai. Mungu katika Utatu Mtakatifu unaweza kumfananisha tu na ndoa, katika ndoa. Angalia kitabu cha Mwanzo 2. Mwanzo 2 na ule mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Watakuwa mwili mmoja. Sikiliza, hapa kuna nafsi mbili, yani mwanamume atamwacha baba yake na mwanamke hivyo hivyo, wataacha wazazi, watakuja wataungana. Biblia inasema hivi, watakuwa mwili mmoja. Ni kwa nini wakati tunaona nafsi mbili? Ameshatangulia kusema mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kumbe maana yake ni kwamba huyu mume na mke ambao wameambatana pamoja wanafanana katika mawazo, katika akili wanafanana. Ndio maana ndoa yote ambayo baba na mama hawajafanana, hawana ufanano, basi hiyo ndoa haidumu. Lakini wakiwa na ufanano katika majukumu yao, katika mawazo yao, basi wanaweza kudumu. Maana yake ni kwamba huo mfano unatumika kwenye kumfahamu Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu. Kama ilivyo ndoa ni mwili mmoja, lakini tunaona kama sisi ni nafsi tatu. Maana yake ni kwamba Mungu, hizi nafsi zote tatu zina uhusiano wa kipekee ambao hasa ni katika asili. Maana yake ni kwamba nafsi zote hizi tatu hazina mwanzo, hazina mwisho. Maana yake ni kwamba hazijaumbwa. Huyu mzee wa upako amesema kwamba Yesu amezaliwa, lakini hiyo hoja nitakuja kuelezea kipindi kijacho, sio hapa. Kwa hiyo hii habari ya Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote hao hawana mwanzo wala mwisho, hawajaumbwa kabisa. Lakini pia wana sifa nyingine kwamba wenyewe ni watakatifu, hawana dhambi ndani yao. Baba hana dhambi, Mwana hana dhambi na Roho Mtakatifu hana dhambi. Lakini pia majukumu yao ni ya ukombozi. Kwa hiyo wana uhusiano huo wa kipekee, ndio watu wasema Mungu mmoja. Hiyo ndio hoja ya kwanza. Hoja ya pili, mzee wa upako amesema hakuna viti vya enzi, hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni, havipo. Na hajasema kwamba vipo vingapi, ila amesema havipo vitatu mbinguni. Sasa mimi natamani mfundishe kwanza, nimweleweshe Biblia inachokisema vizuri, asiende kwa ukalili, japokuwa ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu. Sikiliza, wengi wanatumia baadhi ya mafungu kukataa kuwa hakuna viti vya enzi vitatu, maana wanayatumia pasipo kuyaelewa. Wanasoma baadhi ya mafungu. Mimi nitasoma mafungu mawili hapa, kitabu cha Danieli 7 na mstari wa 9. Danieli 7 na mstari wa 9. Wanaposoma fungu hili wanasema kwa kweli hakuna kiti cha enzi cha Mwana na cha Roho Mtakatifu hakipo, kwa sababu hawaelewi. 7 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake alikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Anapoangalia hapa, anaona kumbe sasa huyu mzee wa siku ndiye ambaye alikuwa ana kiti cha, amekaa kwenye kiti cha enzi, lakini hapo hapo anasahau kwamba fungu limesema hivi, nikatazama viti vya enzi vikawekwa. Kumbe ndio maana hapa ni vingi. Ila sasa watu wanaposoma wanakuja wanaona kwamba Mungu Baba ndiye tu, huyu mzee wa siku ndiye tu amekaa kwenye kiti cha enzi. Maana yake kwamba hata hilo fungu lenyewe linampinga. Anaposema kwamba hakuna viti vya enzi mbinguni vitatu, linampinga. Hapa inaonyesha kuna viti vingi vya enzi. Hii pia angalia pia fungu lingine ambalo huwa wanalitumia pasipo kulielewa. Ni kitabu cha Ufunuo na sura ya 5 mstari wa 13. Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 13, neno linasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake vilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Kwa hiyo wanapoona fungu kama hili limetofautisha kwamba una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, wanachukulia kwamba ni Mungu Baba huyo ambaye ndio Mungu mwenyewe, lakini pia anasema na yeye mwana kondoo. Maana yake kwamba yeye hapa anaonyesha kwamba hana kiti cha enzi. Ndugu mtazamaji, yote hayo ni mafundisho ambayo kwa kweli hayana mantiki katika Biblia yote. Uelewe unapochukua Biblia yote, unapochukua fungu na fungu kulifanisha, unaweza mafundisho hayo usielewe kabisa, na sio ambacho Biblia inafundisha. Sikiliza. Sikiliza mtu wa Mungu. Wengi hawaelewi nini maana ya kiti cha enzi. Hawaelewi kabisa. Lakini naomba nisome mafungu haya halafu nitaeleza maana ya kiti cha enzi ni nini. Hebu angalia Isaya 66 mstari wa kwanza. Kama kweli kiti cha enzi, kwa sababu watu wanachukulia kwamba wanaposikia kiti cha enzi mbinguni, wanasema kama ni kama kiti hiki, au basi tuende mbali zaidi, tuseme kama ni kama kile kiti cha ikulu, kile cha ikulu kile ambacho ni kikubwa kuliko viti vingine, au wanasema kwamba ni kiti kama cha mfalme vile anapokuwa amekaa pale katika nyumba yake ile ambayo ni ya kuheshimiwa, anapokuwa amekaa pale kuna kiti fulani hivi kikubwa. Kwa hiyo wanadhani kwamba ni kama vile kiti kama hicho. Sikiliza mpendwa, kiti cha enzi ambacho kinatajwa kwenye Biblia ambacho kipo mbinguni au vipo mbinguni, sio maana hiyo. Angalia mafungu Isaya 66 na mstari wa kwanza. Sorry, Isaya 66 na mstari wa kwanza, ndiyo. Isaya 66 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje hapa? Nasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Sikiliza. Maana yake ni kwamba hapa anasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Sasa wewe kama unafikiria kwamba kiti cha enzi ambacho kinatajwa ambacho Mungu anacho mbinguni kwamba ndio kama hichi hapa au ndio kama ambacho wafalme wanakalia, hapana. Amesema kiti cha enzi ni mbingu. Yaani kwamba mbingu ndio kiti chake cha enzi. Na hilo fungu pia Paulo amekuja amerudia kwenye Matendo 7 mstari wa 49. Lakini pia Yeremia 3:17 anaeleza. Yeremia 3 na mstari wa 17. Neno la Mungu linaeleza 3:17. Anaeleza kwamba wakati ule watauita Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana, na mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatakwenda tena kwa ukaidi wa moyo wao mbaya. Hapa anasema kwamba wakati huo sasa wataita Yerusalemu kwamba ni kiti cha enzi cha Bwana. Nadhani unaenda kupata picha fulani hapo. Tumaliza fungu la mwisho hili ambalo linaonyesha kiti cha enzi, Mathayo 5:34. Mathayo 5 na ule mstari wa 34. Neno la Bwana linaeleza kwamba lakini mimi nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Na hilo fungu pia limerudiwa kwenye Mathayo 23 na mstari wa 22 kwamba mbinguni ndipo kuna kiti chake cha enzi. Sikiliza, unaposikia habari ya kiti cha enzi katika Biblia, mafungu mengi sana yametaja kiti cha enzi. Unapaswa kuelewa nini? Unapoangalia hii Isaya 66 mstari wa kwanza anaposema kwamba mbingu ni kiti chake cha enzi. Unapoangalia Yeremia kwamba Yerusalemu itakuwa kiti chake cha enzi, maana yake ni kwamba kiti cha enzi sio kiti kama ambavyo unachukulia viti kama kiti hiki au kama ni kiti fulani ambacho tunakijua kidunia. Hapana, hiyo inamaanisha habari ya heshima, habari ya ufalme, habari ya ukuu, yani habari ya kutukuka maeneo fulani unapokuwa unatukuka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Biblia inaposema kwamba kwenye Isaya 66 kwamba Mungu kiti chake cha enzi kipo mbinguni, maana yake ni kwamba huko ndiko ambako ana utukufu wa kutosha, huko ndiko ambako ufalme wake umekita mizizi. Na ndio maana amesema Yeremia 3:17 kwamba Yerusalemu atakuja kuita au itakuja kuwa kiti cha enzi cha Mungu. Maana yake ni kwamba hapo ndipo ambapo watu wataanza kumtukuza Mungu, ndipo kitakuwa kiti cha enzi cha Mungu. Kumbe inamaanisha heshima fulani, utawala, utukufu juu ya kila kitu, ndio kiti cha enzi cha Mungu. Sasa kama ni hivyo, hebu tuangalie hapa sasa. Tuangalie hapa. Kwa hiyo hebu angalia Luka 22:30 kwa ajili ya kuendelea kuelewa ambacho nimekifafanua hapa. Luka 22 na mstari wa 30. Luka 22 na mstari wa 30. Neno la Mungu linaeleza kwamba mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 ya Israeli. Kwa sasa anachokisema hapa ni kwamba kama kiti cha enzi kama ni hiki tu, sasa itakuwaje kama Yesu anasema hivi, Yesu watakaa na washindi pamoja kwenye kiti chake cha enzi, kama ni kiti kimoja. Sasa hicho kitakuwa cha ukubwa namna gani? Maana yake ni kwamba hapo watatawala pamoja naye. Lakini fungu lingine unaangalia hapa kwenye kitabu cha Ufunuo 3:21. Anaeleza Ufunuo 3:21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo hapa anachoonyesha ni kwamba kwanza yeye ambaye atashinda, maana kwamba washindi wote wataketi katika kiti cha enzi pamoja na Yesu. Maana haya ni maneno ambayo Yesu anayasema, wataketi pamoja na Yesu. Sasa kama mtu akimaanisha kama ni kiti cha kawaida kama ambavyo anafahamu viti vingine, maana yake ni kwamba sasa watakatifu wote ambao ni maelfu watakaeje kiti kimoja na Yesu? Kwa lazima utafakari vizuri. Lakini pia anasema yeye alishinda akakaa kwenye kiti cha enzi pamoja na Baba. Maana yake ni kwamba kama ni hivyo, lazima uelewe kwamba kumbe habari ya kiti cha enzi ni kama nilivyosema, inamaanisha ukuu, utawala, ufalme. Maana yake ni kwamba wote ambao watashinda basi watatawala pamoja na Yesu. Lakini hebu angalia vizuri sasa. Kwa hiyo kama maandiko pia yanaonyesha kwamba kuna viti vingi vya enzi. Kuna viti vingi vya enzi. Na hebu tuanze na kiti ambacho kimeelezwa ni cha Mungu Mwana. Maana mzee Upako amesema hivi, hakuna viti vitatu mbinguni, hakuna kiti cha Mungu Mwana, hakuna kiti cha Yesu. Hebu tuangalie vizuri Waebrania 1 na mstari wa 8. Waebrania 1 na mstari wa 8. Neno la Mungu linaeleza Waebrania 1 na mstari wa 8. Neno la Mungu linaeleza kwamba lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Amesema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Hapo anamaanisha habari ya Mungu Mwana. Lakini pia angalia habari ya fungu hili la Ufunuo 22 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo 22 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno linasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Amesema ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu, lakini pia na cha mwana kondoo. Kumbe hapo tayari kuna viti vingapi? Viwili. Sema katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu, na ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. 3. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Kumbe hapo umeona kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Kumbe hapa tunaonyesha kuna cha baba na cha mwana. Hapo ni udhibitisho kwamba kumbe hata kama ukisema kwamba basi ni kiti kama hiki, Bado kuna fungu linasema kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Maana yake ni kwamba kwenye habari ya utawala watatawala wote, ile miaka ambayo itakuwa ni baada ya dhambi. Hebu tuangalie sasa habari ya viti vya enzi vya washindi. Ufunuo 20 na mstari wa 4. Kuna kiti cha enzi pia cha washindi. Ufunuo 20 na mstari wa 4 anasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Viti vya enzi vikawekwa, nao wakaketi juu yake wa hawa ambao ni washindi, kwa wakatawala miaka 1000. Kumbe hata washindi wenyewe watakuwa na viti vya enzi mbinguni. Kumbe sio viti vitatu tu au kiti kimoja, ni viti vingi mno ambavyo havina idadi, havihesabiki. Lakini pia hebu tuangalie kiti cha enzi cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kitabu cha Ufunuo 4, Ufunuo 4 na mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithali ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikawaka, ndizo roho saba za Mungu. Na ukirejea kwenye kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa 4 mpaka wa 5, utaelewa kwamba hizo roho saba za Mungu zinawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa naye ana kiti cha enzi. Maana yake ni kwamba nafsi zote tatu zitatawala milele na milele. Hiyo ilikuwa ni hoja ya habari kwamba hakuna viti vitatu vya enzi mbinguni. Tumeona vipo vingi tu viti vya enzi. Kiti cha enzi maana yake ni kwamba ni utawala, ni ufalme, ni ukuu. Maana yake ni kwamba mtu aliye kwa kiti cha enzi ni mtawala, ni mmiliki wa eneo fulani. Hoja ya tatu ya mwisho ambayo tunaiangalia kwa siku ya leo inasema, huyu mchungaji akasema Yesu ni mwana tu kama sisi, lakini akaongezea akasema ni Mwokozi. Kwa hiyo akasema Biblia inaposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni kama tu ambavyo nasema kwamba sisi tunapokuwa tunampokea Yesu, tunapokuwa tunampokea Baba, basi tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Anadhani kwamba kama ndio hivyo, lakini pia anaweza kumaanisha kwamba yawezekana kama ambavyo mimi nipo na baba yangu ndivyo ambavyo Yesu yupo na baba yake, kwamba Yesu alizaliwa na Mungu, kitu ambacho sio sahihi. Maandiko yanafunua ukweli huo, ambapo wengi hawajui kutofautisha kati ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu na sisi kuitwa wana wa Mungu baada ya kumpokea Yesu au baada ya kuwa watu wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee, sio kawaida kawaida. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Angalia mafungu haya, kitabu cha Yohana na ile sura ya kwanza na mstari wa 14. Neno linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo huyu anasema huyu ni utukufu ambao ulionekana kwa mwana pekee. Kumbe Yesu ni mwana pekee ambaye alikuwa ametoka kwa Baba. Angalia hili fungu lingine, mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Sikiliza, kumbuka hiyo ambayo tumesikiliza hiyo video amesema kwamba hakuna Mungu mwana, lakini hapa amesema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye ambaye amemfunua Mungu Baba. Sasa mimi hapa ajenda ni kwamba Yesu kuitwa mwana wa Mungu sio tu mwana wa kawaida, bali ni mwana pekee. Na ndio maana pia hata Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee. Mwana wa pekee. Watu wanapoangalia Pengine mafungu hayo wanachukulia kwa kawaida kawaida vile, lakini sikiliza, hii habari ya upekee huu haimaanishi katika kuzaliwa. Hapana, maana hapa mwana pekee inatumia neno la Kiyunani ambayo inaitwa homogeneous, ambayo inamaanisha ni upekee wa aina, upekee wa aina fulani. Kwa hiyo Yesu ni wa pekee katika uhusiano na Mungu Baba, ambao ni uhusiano wa katika asili ya uungu. Maanake ni kwamba Yesu kama alivyo Baba ndivyo alivyo Yesu katika asili. Maanake ni kwamba Yesu hana mwanzo wala mwisho, hakuumbwa. Maanake ni kwamba ni mtakatifu pia, yeye ni kama alivyo Baba. Kwa hiyo Biblia inaposema ni mwana pekee atoka katika kifua cha Baba, anamaanisha ni ambao wapo katika uhusiano wa karibu mno, ambao wana sifa sawa. Na kudhihirisha hilo, angalia namna ambavyo Wayahudi walivyokuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, walivyokuwa wanachukulia hilo jina, tofauti na ambavyo sisi tunalichukulia. Ile kitabu cha Yohana 5:18. Uone sasa, Yohana 5:18. Neno la Mungu linaeleza kwamba 5:18 anasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kumbe habari ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu, kwamba Mungu anakuwa kama baba yake, sio tu habari ya wana wa kawaida, bali Wayahudi wanatafsiri hivi ni kujifanya kuwa sawa na Mungu. Na uthibitisho wa mwisho, hebu angalia hii Yohana 10. Yohana ni kitabu ambacho kimeeleza vizuri kuhusu uungu wa Yesu. Yohana 10 na mstari wa 30 mpaka 33 anasema, 30 mpaka 33 anasema, mimi na Baba tu moja. Haya ni madai ya Yesu. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi na waonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaelewa kwamba Yesu anapokuwa mwana wa Mungu anamaanisha kwamba yuko sawa na Mungu. Kwa hiyo Wayahudi walimpeleka Yesu mahakamani, walimshtaki kwa sababu anajifanya kuwa Mungu. Somo lililopita nishalitoa, ukifuatilia vizuri kwenye hii channel utalipata ambayo inasema Yesu apelekwa mahakamani. Nijadili vizuri na nikasema hivi, yeyote ambaye anasema kwamba Yesu sio Mungu, basi huyo anampeleka Yesu mahakamani. Hivyo hata sasa katika somo naomba niseme hivi, kama kuna Mkristo yote, kama kuna mchungaji yote wa Kristo ambaye atasema Yesu kwamba sio Mungu, ni mwanadamu tu wa kawaida, maana yake ni kwamba anampeleka Yesu mahakamani, kwa sababu Yesu kuwa mwana wa Mungu sio mwana wa kawaida, bali ni kama Mungu mwenyewe, ana sifa za uungu. Kwa hiyo huyu Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alidhihirishwa katika mwili. Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Timotheo wa kwanza na ile sura ya 3 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kumbe huyu Yesu ambaye tunasema ni mwana wa Mungu, ni Mungu ambaye alidhihirishwa katika mwili. Sasa sisi sio Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu yeye ambaye amedhihirishwa katika mwili. Hivyo ni mwana wa Mungu ambaye ni Mungu kamili, ana sifa zote za uungu. Sasa katika hoja hii naomba tumalize na hii. Imedaiwa kwamba hii video ambayo mmeiona hapa mtazamaji wangu imeonyesha anasema hivi ni mwana wa Mungu lakini ni mwokozi, ni mwokozi. Sasa mimi naomba niweke hoja hapa kwenye hiyo habari ya kauli yake. Kama sio Mungu basi asingeweza kukomboa ulimwengu, kwa sababu damu yake ingekuwa na hatia. Angalia hii kitabu cha Ibrania sura 5 na mstari wa 5 mpaka wa 9. Anasema Ibrania sura 5 na mstari wa 5 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake Kufanywa kuhani mkuu. Lakini yeye alimwambia, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiyo kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika sauti ya maombi na dua pamoja na kulia sana kwa machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Maana yake ni kwamba Yesu alinyenyekeza sana ili aweze kuwa mkombozi, na hivyo alipokuwa mtii vizuri ndipo ambapo alikamilisha ukombozi. Hebu angalia vizuri kitabu cha Waebrania 7 na mstari wa 22 mpaka 26, anasema basi 25 anasema 22 anasema basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanya makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombe. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye alitukomboa. Kama unasema Yesu ni Mwokozi, neno linasema hivi, yeye ni alikuwa hana uovu, asiyekuwa na waa lolote, na ambaye hana waa lolote hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa Mungu peke yake ndiye ambaye hana doa lolote, na huyo ndiye ambaye kafara yake ilijitosheleza, damu yake ilijitosheleza kusafisha damu zote ambazo zina dhambi katika ulimwengu wote. Kwa hiyo Yesu hawezi akawa mwokozi kama sio Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye alidhihirishwa katika mwili, ndiye akaja kutukomboa. Kwa hiyo hizi hoja zote tatu ambazo zimedaiwa katika video hii, maana ni kwamba zote ni za uongo katika Biblia. Maana ni kwamba kama utaweza kuzisimamia hizo hoja, kama wewe sio Mkristo hapo sawa, lakini kama wewe ni Mkristo ambaye unasoma Biblia vizuri, hutaweza kusimamia hizo hoja, bali zote hizo hoja ni za uongo. Kwa hiyo tumeona kwamba hakuna miungu watatu, bali kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ikipa katika hoja ya pili ambapo inadaiwa kwamba viti vya enzi haviko vitatu mbinguni, tumeona kwamba maana ya kiti cha enzi ni utawala, ni ufalme, ni ukuu. Hivyo hata watakatifu watakuwa na viti vya enzi mbinguni. Lakini tukamaliza na hoja hii kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tu kama sisi. Tukasema kwamba hapana, Yesu sio mwana wa Mungu tu kama sisi tulivyo wana wa Mungu. Hapana, yeye ni mwana wa Mungu ambaye Mungu alidhihirishwa katika mwili akaja kutukomboa. Kama asingekuwa Mungu asingetukomboa, kwa sababu damu yake ingekuwa na hatia. Bwana akubariki sana, na hivyo nikukaribisha tena katika kipindi kingine, sehemu nyingine ambao tutamalizia hoja zake tatu ambazo alizidai tena. Tutazimalizia vizuri kwa ukaribu vizuri ili tuweze kuelewa. Bwana akubariki sana, na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi, na wakati huu tumejifunza neno la pekee kaenda kutufundisha namna ambavyo wewe Mungu ulivyo, katufundisha namna ambavyo Yesu ni Mungu, ili Baba tusichanganyikiwe na mafundisho ya kidunia. Kaongoza pia watazamaji wangu kwa jina la Yesu, amina.